Hii time Sonko pia ametupatia kazi mingi.
Sasa kazi mingi ni nini unafanya hapa?
Wewe kutoa hizi vitu nafikiria ni rahisi. Lakini si rahisi. Lakini
Sasa hiyo naweka hapa na ni bichi.
oh, tunaweka lakini wewe pia unapenda kugombana sana.
Nini mbaya? Fanya kazi, acha mchezo bwana. Ah. Utaacha mchezo.
Na wewe kwanza, wewe inafaa kwanza Sonko taambia Sonko. Hakuna siku tushawahi shikana kwa hili kwa.
Na usifanye kazi.
Wacha nifanye kazi. Bana. Nataka kwenda kujua kiasi. Nakuja saa
Fanya kazi bana. Hiyo pangi yako utaacha.
dakika moja tu.
Ati kukojoa nini tena?
Dakika moja tu nakojoa narudi. Sasa
Unajua utaacha mchezo bwana.
sote tu niende nikojoe. Naomba tu, naomba. Narudi tu.
Ukojoa hapo. Bado unatoa nguo zote.
Wacha niende nikojoe tu bwana. Mimi lazima nikojoe, mimi lazima nikojoe. Mtu aweze niambie mimi nafanya kazi na sikojoe. Kazi gani ushawahi fanya bila kuvuta? Bwana, hii Kenya ikuwe mjengo, ikuwe mtu wa welding, akuwe msanii, lazima uskank bwana. Na inafanya na mkisi mwingine hapa. Ah. Na mwenye aliweka vitu kwa hii kitu bwana. Yaani kitu inaweza kufanya ukuwe mahiri. Unakuwa tu mahiri kwa kazi. Yaani kazi ukipiga hata usikii kitu inaitwa ati mara wewe umechoka, hapana. Hii kwanza nitamalizia.
Oi. Soi.
Yes, Misha. Nakuja, nakuja.
Bana, kwani unatoka wapi? Unatoka wapi?
Kojoa.
Hii muda yote.
Nilikuwa na
Unajua nitakuachia hii kazi ufanye.
Sasa unataka kuachana na kazi na Songa kipata kama bado sisi tubaki.
Hii? Oh. Si mimi nimemaliza yangu. Pati yangu nimemaliza, hata naweza enda.
Sawa?
Eh.
Sawa. Kitu ngumu naye Songa na kuja.
Wewe mbona ugombanisha mwingine?
Hapana boss, ni vile hataki kufanya kazi.
Wewe ndio umetupa takataka hapa nikiona akiendelea kufanya kazi.
Ah, ni ile makasiriko tu boss.
Ndio hiyo, ongea na yeye.
Makasiriko unamgombanisha, unamtupia takataka.
Ongea na yeye. Mimi kutoka hao mzee atoke Kisii. Sijaifanya hapa kazi. Ni kugombana kila time.
Wewe wacha kelele, wewe pia endelea na kazi. Unajua ungeweza enda nyumbani
Wacha mimi niende.
Alitoka hapa
sana.
Ongea na huyo jamaa, huyo jamaa.
asubuhi na anarudi saa hii boss. Nimekataa kufanya kazi. Na anarudi saa hii.
Hiyo ripoti ungeniambia mimi mpaka umtupie takataka.
Sikutembea.
Ongea na yeye.
Ungekuja umripotie jioni.
Kutoka saa zile namwambia wacha uweupe kwa kazi. Fanya kazi. Ati unavuta bangi, unavuta bangi. Bangi gani? Fanya kazi.
Wewe pia wacha mdomo, unataka mdomo kubwa aje? Wewe hutaki kazi mrudi kwenu.
Sasa ona kitu anarudi hapa.
Huyu Mkisii, unaona huyo Mkisii?
Hii kuzima moto ama ni kuwasha moto?
Ongea na huyu Mkisii.
Wacha niende nirudi.
Mama lazima ziende pale zote zile Songa amesema.
Sasa mawe unaweka hapa inachomekana. Umefikiria hii ni matofali?
Lakini kazi pia ni kama tumemaliza. Mkisii wa changa hapo hivyo kugombanisha kwa kazi. Mimi siku moja ndakuseti na Songa.
Na ufanye kazi vile inatakikana tuone kama nitakugombanisha.
Ai. So akati
Ilikuwa sasa umefanyia hesabu ya pesa ngapi?
ilikuwa 5,000.
5,000.
5,000 pamoja na rafiki yangu.
Umefanya kwa muda gani?
Ilikuwa wiki moja na siku ndogo hivi.
Na siku ndogo. Sawa, wacha nifanye hesabu na
So Sonko tutafutie kesho.
hakikisha hizi vitu wewe ongea na mdosi wewe.
Kesho tununulie ile inaitwa rek. Ile rek.
Eh.
Bebe.
Uliza na mdomo.
Umekataa boss.
Kwani pesa nakupatianga ukulangi upate hewa? Hauna oxygen? Na kupeana mande uko nayo. Hakikisha uchafu yote imetoka, hii ikuwe imechomeka yote.
Mkisi.
Nitaoa katoto kake nitakatesa.
Bana kasoko kenyewe siku hizi ni kafupi.
Unacheka na ni wewe ndio umeleta hii shida yote.
Kako hivi. Mbona Sonko bila amevaa koti? Ni koti yenye unaweza fikiria amekata katikati.
Hata reka ana.
Haizi tunulia rek.
Anajifanya ako na pesa mingi. Hii kazi yake mimi nitaacha.
Gani? Anatembea na simu ya Chinese. Simu ya Chinese.
Hata nashuku huyu ndo alikuwa kwa ile kikosi alikuwa anataka kupika tena.
Sonko.
Ananiandika kazi akisha kulipa, anasimamia huko kwa kona na msichana wake.
Hakuna kitu mimi wache nikwambie, hakuna kitu yenye inaweza nifurahisha kama mtu anajiita Sonko na amevaa slippers. Ya, kwanza viatu ameiona.
Hata sifanyi kazi.
Viatu ya shule. Viatu ya shule.
Si akana kulipa leo. Mimi nikilipwa
Atupatie. Wacha niende kwanza hapa.
na usinifuate.
Ah ah.
Sifanyi na wewe tena kazi.
Wacha niende nione nani hapa chini kidogo.
Uenda kuandika huko kwake kwa bedroom kazi. Lakini usinifuate mimi.
Mkisi, wacha niende nione mtu hapa kidogo narudi.
Juu nimeona amependa wewe sana hata hakuna kitu unafanyanga.
Ule Mkisi mimi nimeachana na yeye pale. Mimi siwezi kukua kwa kazi vile wanataka kunipigia hesabu saa hii. Wanafaa nipigie hesabu kama vitu ziko mavichwa, mavichwa, mavichwa. Hesabu ina vile soka naleta na hesabu hivi unaona. Anasema. Ah! Yala tena na pesa. Eh? Eh? Na leo nimeikula sana. Hizi. Wacha niende tu nijaribu kufanya kazi.
Kama ameenda kuvuta bangi.
Eh! Leo huyo Rasta aliniuzia kiti yenye. Kiti yenye inanishika. Na huyu Mkisii ameenda wapi? Eh! Ah, mi leo hii kitu imenichapa design nyingine yenye. Hiyo mshahara wangu, hiyo kazi bado sirudi huko. Hii lazima kwanza bana. Na hii ilikuwa kali. Eh! Hii lazima nikinyoroshe kwanza ndipo nifanye kazi. Eh!
Kulewa amelewa. Hiye si mgonjwa, ni kulewa amelewa. Wewe bana, amka tufanye kazi. Ni nini? Nimekuambia ni kulewa amelewa. Hakuna kitu anafanya huyu.
Kumbe wewe hakuna kitu unafanya ni kulewa tu.
Sonko wangu, nisamee.
Nikusamee nini?
Nisamee.
Hii nini?
Natumianga sigara, situmiangi bangi.
Sigara.
Sigara tu ndo huwa natumia. Nisamee.
Amekuwa na pombe we, amekuwa na pombe.
Sonko umenionako na pombe, umenionako na chupa.
Si chupa amechomea hapa saa hii boss. Ni nini unataka kupishana na umechoma hapa chupa?
Fanya. Fanya ukiangalia huku. Fanya ukiangalia huku.
Nilikwambia.
Leo chenye watanifanya sijui.
Amefanya kwa muda gani?
Wakati unakujanga hapa anajifanya anafanya kazi. Ukitoka tu hivi na pia yeye anatoka. Hata mimi nilikuwa nafikiria mna communicate na yeye.
Mkisii ongea kitu ya ukweli.
Wewe unastahili uko na M-Pesa, unastahili kupatia pesa ngapi?
Kwani naweza kuwekelea, wamekupata ukifanya nini?
Sasa Sonko na Sonko ukiweka usi cancel.
Mimi naweza reverse.
Mna.
Unaniangalia mimi naweza reverse shilingi 5,000.
Ah, mimi sijui maka si Sonko wote nao wafanani hilo. Wote.
Ongea tu lakini bora zangu nilipe.
Wewe mimi nimekula pesa muda ngapi? Hiyo mambo yenu mimi sitaki kujua.
Mimi una ni
Hebu nisomee namba yako.
07 18 17 1 italeta hapo MC Soi. Mi pesa zangu napiga naye hesabu kimimi. Mi mtu anipigie hesabu na pesa zangu.
Mi bora unilipe yangu. Ongea tu, acha ziingie on.
MC Soi. Zimefika.
Asante.
Sasa wewe kuanzia kesho tutakuwa na wewe kwa kazi.
Asante.
Sawa boss.
Wewe peke yako. Tutakutafutia mtu atakuwa anakusaidia.
Asante. Na Sonko si usinifute, naomba tu. Naomba tu ni majukumu ndio niko nayo.
Wewe kama unatumia vitu zenye ambazo serikali itaki hapa hivi.
Ni majukumu tu, ni majukumu ndio inanifanya hivi.
Majukumu gani?
Eh?
Majukumu kukuvuta hii kitu ukila lab.
Ukiona nikivuta hiyo kitu, kazi yenye nafanya ndio mingi. Nafanya usiku. Eh? Mimi mwenyewe nafanya usiku, nafanya mchana, nafanya usiku, nafanya mchana.
Unafanya wapi usiku na mimi nilikuandika kazi ufanye kwangu?
Nafanya mchana kwako, usiku nafanya kazi.
Unilipe yangu kwanza boss ndo.
Wewe tutakutana, tutakuwa na wewe kesho.
Sawa boss.
Kaka, wewe fanya hivi, Pesa yako kesho nitakutumia bro.
Sasa kesho aje unitumie 25, wamekupatia 25 sikatai.
Wamenipatia 25. Na jamani hao Wakisii walikaa aje jamani?
Kwani ilikuwa mimi nikulipe mshahara?
Mimi hao
Ah, wewe nipatie pesa yangu uende.
siwe pia wamekutumia zako. Siwe pia wamekutumia zako.
Umeona nikisoma namba yako hapa?
Eh? Yaani hizi pesa ndo naona hizi pesa ndo maona itakuchanua sasa hii kitu ikuwe mzuri.
Wewe siku hizi umechizi wewe. Ama umenisomea na wacha kuniambia hivyo na uko na pesa yangu bana.